Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa, amma ba'du. Kwa binafsi naitaka nisikie na wengine wazungumze, lakini kwa wakati hauruhusu wengine kuzungumza kwa sababu kuna shughuli maalumu twaikimbilia. Kwanza kuna shughuli ya dhuhuri, watu wote wajua kutoa hutuba ya dhuhuri, hata kuna mwatasoyo bora uweko tu dhuhuri utatoa tu hutuba. Kisha kuna shughuli ya alasri tuliyokusudia na sote tutakabaraka. Kisha kuna shughuli ya baada ya isha samai. Hapa kuna bahati, ziko shughuli nyingi, lakini watu wana mashughuli mengi. Shughuli ziko nyingi na watu wana mashughuli mengi. Utaona wenyewe hawakuhudhuria wengi hapa kwa sababu mimi nina duka, mimi nina soko, mimi mpaka lini? Naruhu wa naghdu li hajatina wa hajatu man asha la tanqadhi. Sayyid Abul Hasan Shadhili amesema tukireuka tuingilie yoni hukimbilia haja, madamu waishi humalizi haja. Kumaliza haja ni kufa, ukifa haja zako zimekwisha. Madamu hai basi hazimaliziki haja. Yahrumu ibn Adam wa yabqa ma'ahu ithnatan, alhirs wal amal. Wewe utakuwa mzee lakini mambo mawili hukosi, pupa la kukusanya na tamaa. Unashopanga mpango wako. Hakika tunaye ndugu yetu Said Ali Sharif Dini Jamalil ambayo huyu tulikuwa hatuatane katika safari zote takriban, ila alipokuwa afya yake imerudi nyuma, yeye mwenyewe amehisi haziwezi tena zile safari, sababu aweza kwenda safari akiwa Uganda akafikiri kwa Tanzania. Sasa mwenye kumkumbusha nani? Lakini pamoja na yote hufanya kazi mpaka sasa huko sehemu za Soya huko Tanzania huko, na yeye hufanya kazi kubwa sana. Na Dar es Salaam una markazi yake, na wapi una markazi yake, na hapa alhamdulillah kazi alizofanya alipoweko Riadha ilishika nuru sampuli yake mbali Riadha. Alipoweko Marwa ilikuwa mashallah, ilikuwa ni Marwa kweli. Wewe ukianza Safa ukimalizia Marwa, Safa ilipoanza kubakia Marwa ikaendelea mpaka sasa alhamdulillah. Na alikuwa azungumza lakini wakati haukubali. Tunaye wengine, tunaye Athman Haji Omar katika wanafunzi wetu wakubwa. Yesu amekuwa mzee kuliko mimi, lakini yeye una marakizi zake
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na amechelewa, lakini pia hayachelewa sababu tumepata mazungumzo, na tuna wengi ambao kama tunataka wazungumze. Na Said Abdallah ameingia, Said Ali Adnan Al-Ahdal ambaye kwamba yeye kwa ufupi ni ibnu abihi, tangu kazi mpaka hata mwendo pia mpaka sauti, na afanya kazi mzuri sana yeye na ndugu zake. Mwenyezi Mungu amebarikia Al-Habib Ali Adnan Al-Ahdali kwa vijana zake wengi wafanya kazi ya babao. Wa min saadati almar'i an yushbiha abahu, katika saada ya mtu kufanana na babake. Hakuna jambo la raha kuambia huyu babake ni fulani. Kama yule mwana Abdul Qadir alipoinuka utamwona Said Ahmad tu kabisa, hana tofauti. Kama ukimwona Said Ahmad Adnan utamwona yeye, basi ni raha sana. Na katika shakawa almar'i ni kwa babako uko mashariki, wewe uko magharibi, hamkuwekeleana na babako kabisa. Tuna ndugu yetu Said Saleh bin Ustadh Said Hassan Badawi, kitu kitamana tamana yeye nimsikie huzungumza namna gani, na kuna siku lazima nimsikie, maana kitu msikie atakomfanya makosa, sababu babake alikizungumza elimu zote na fikra zote, na hapa ni mahala pake hasa. Yeo tuko tarehe 25 ya Shawwal na tuko tarehe 24 ya Septemba. Leo ndio yuo mwanzo kupinduka khati listiwa kuelekea tijahi nyingine. Wale wenye mjadala wa mikati watapopambana, usisahau siku kama hiyo. Ndio kwa hiyo ndio mwanzo hiyo kupinduka kwa khati listiwa hiyo. Naendelea sasa, jua limesha kutupa daraja, kesho toka daraja moja imesha kupotea. Tutaendelea. Na nikitaka habari ya mikati, mikati ina tarikhi mrefu.
Uswahili kote kulikuwa hakuna kitu kingine mikati, hawajui wote, wala si aibu. Polipongea fujo Amu habari ya Juma, nikataka kwa Juma ingine rodha kwa hadithi mrefu, sina haja kueleza. Al-Habib Saleh ndio kwa shekhe mkubwa Amu, akaenda funga ni kitambaa kimoa kipana kimoa chembamba. Kile kipana kifinika chembamba itakuwa istiwai tayari, itakuwa zawali tayari. Maana yake nini? Hakuna mikati. Kafunga kitambaa kimoa zikelengeshwa sasa. Basi jamaa angalia ikiswaliwa Juma rodha. Ile Juma rodha iliyokuswaliwa kwa Habib Saleh pia. Sheikh Abdallah Bakathiri ndio akaona utungu sana. Amu muiwe elimu kusiwe na mikati, akaenda Jawa kusomea mikati. Hasa kwenda kusomea mikati. Aliposomea mikati akirudi, jamaa akaanza kuifundisha. Mtu wa mwanzo alifundisha ni Said Ahmad bin Abubakar bin Sumait na kijana chake Sheikh Abubakar bin Abdullah Bakathiri na Sheikh Al-Amin bin Ali al-Mazrui. Ikaanza kuingia mikati. Mzee wetu Sharif Saidi akaenda kuifundisha mikati kule kule kuna Sheikh Al-Amini na kuna Sheikh Abubakar Bakathiri. Al-Ustaz Said Hassan ndio akamwambia nifundisha na mimi mikati, sababu Ustaz Said Hassan katika mashekhe ambao kwa mwenyewe hawakubalio na Sharif Said bin Abdullah al-Beidh mwenyewe akubali katika kila kasida zake na kila katika ziara likitoa maneno mengine sio yale yatoa miaka mingine. Leo kukusanya khutba zake alihudhuria katika ziara na ambao hakuata hata moya, ila mwaka alipokuwa mgonjwa moya tu, basi khutba zake zote hurakizi maneno mengine. Akafundisha na mikati. Al-Habib Ali alipoona Ustaz Hassan kufanya mikati, akamwambia mikati siipitia, niendesha na mimi. Al-Ustaz Hassan ndio kwa Said Ali Badawi. Na hapo ndio riwayatul asaghiri anil akabiri, katika hadithi iko mlango huo. Ndio mikati kaenea na wengi wakajua mikati. Mikati ni ilmu muhimu sana katika ilmu, hata watu wakijadiliana huwa ni kazi kubwa wamefanya katika mikati. Hapa tuko Madrasatu Badr. Badri ina maana mangapi? Maana hapa au matatu. Maana ya kwanza, ule aliotabarra kujengwa alikuwa jina lake ni Badri. La pili ni Wadi Badri, ambapo kwamba qila li ahli Badri i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Siambi nyinyi mfanye ma shi'tum, mkiambia nyinyi tutazama sute. Ahli Badri ndio waliambiwa hilo. Fama amilu ma sha'u bal amilu ma yuradu, litekanalo. Ahli Badri walifanya mambo makubwa sana. Tumetabaruku na Ahli Badri ambao kwamba ni watu wakubwa sana. Malaika walifakhiri kwa Ahli Badri, na hapa leo pata jina la Badri, alhamdulillah. Badri nyingine ni mwezi muungamo, Lailat Badri. Badri nyingine ina la Mtume likamkula Badru, walioandika ni masahaba, tala al-badru alaina, kwa sababu Badru nne ziko hapa. Sasa watu wa Badri wakitufuata Badru nne, afadhali ina libadilishe au libakie Badru zifanye kazi nne pamoja, maana yake hazipingani. Ni kama kile chombo ambacho kimoya zine katika chombo kimoya, kuna maredio, kuna matepo ambiwa tatu katika chombo kimoya, nne katika chombo, na hii Badru ni nne katika chombo kimoya. Kitu ambacho kwamba tunataka kuhimiza sana ni ilmu. Kwanza tuwashukuru walimu kina Talib, kina Maalim, kazi yao waliofanya kuisimamia Badri ikabakia, na walimu wengine. Tuna walimu wengi hapa alhamdulillah, kwa kuitolea, na hakuna kuitolea kama mtu kusomesha katika amu. Kule kwingine hupata nafahati pangine za kusukuma mbele. Hapa na kile chako hochatakikana. Wewe mwalimu ndio wasaidie watu. Tumeona mtu kusimamia mlangoni asubuhi, mimi sina kitu nisaidie. Mwalimu akusaidie nini? Ngoja shilingi ya khitma. Sasa shilingi ya khitma kikupa wewe, yeye alale ndaa. Lakini walimu wameitolea alhamdulillah, na shughuli zao na kazi zao wasimamie hii Badri. Waona ni kitu kidogo, lakini ni kitu kubwa sana kuitolea kusomesha mahala kama hapa ambapo hapana ukundufu, hapana dhiki kadha kadha. Kitaka kujengwa mpaka msaada utoke nje.
Kutaka kupanuliwa mpaka msaada utoke nje, kutaka kufanya hafla, lakini wakana sisi tutafanya hapa hapa na tutaendelea kazi ya ustadhi wetu na shekhe letu tuitimize, na alhamdulillah. Matatizo ni yale yale. Ukijaribu kuwasomesha watu hasa ndio hawataki kabisa. Ukijaribu kuwadanganya watu hufurahi sana. Yuko mtu kwa kijana hapa ukampa shahada, ukamwandikia shahada ya mumtaz, yule kijana ataona mimi mtu mkubwa sana, kumbe hayui ni wamtazu liyawma ayuha almujrimuna. Ile shahada ni wamtazu liyawma ayuha almujrimuna, si shahada. Shahada mumtaz ile ambayo kwamba wewe utakuwa na imtiaz, khususia. Lakini tuendeleeni. Tarikhi alioeleza ni mzuri sana, na mpango ule alipoanzisha al-Ustadh al-Allama Said Hassan Badawi sisi tuliupenda sana, na sisi tumefuata katika stairadhi ya kule Al-Ghannai hufanye kueleza wakwetu, wakwao wameelezwa sana. Mfano miwili mhuzungumza sana. Al-Hafidh Hibatullah ibn Asakir ametunga kitabu mujallad 74, mujallad 74 kueleza tarikhi yani Dimishki, sio Sham, kueleza mui wa Dimishki mmoja tu, mujalladi 74. Watu waliozaliwa pale, walikuwa wanazuoni, waliotembelea pale, waliofanya kazi pale, na kila mujalladi muna ilmu. Ni kitabu cha hadithi, ni kitabu cha tarikhi. Dimishki mujalladi 74. Wewe utashindwa kuieleza amu karatasi 74? Hawezi kutoka mwalimu ule au akatoka talibu akatoka akatueleza amu karatasi 74, sio mujalladi. Haiwezekani. Al-Khatib al-Baghdadi ameleta tarikhi ya Baghdad naye mujalladi kam wa kam kueleza Baghdadi tu. Al-Hafidh bin Hajar ametoa kitabu chake, Imam Suyuti pia Husn al-Muhadhara fi akhbar Misra wal Qahira. Kwa nini sisi hatuwezi kueleza kwetu na sisi jamani? Al-Habib Umar alikasirika sana, Habib Umar bin Smith akana, jamani, mwafikiria mamilionia wako Misri na Hadramuti, na kwetu tunao mamilionia. Si mamilionia pesa, mamilionia wa ilmu. Watu wafikiria labda mamilionia ni Misri na Hadramuti, kumbe kwetu tunao mamilionia bwana, lakini tumeazika mtangani, tumewasahau. Ikiwa Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdali alitoa pale Rodha walisoma juzu ya kitabia wakahudhuria mahafidhi 60. Si hawakuagana kukitahamaka, onekana kuna mahafidhi 60 katika juzu moya. Je, amu mzima kunao mahafidhi 6? Tunene saraha, Abdurrahman kwamba saraha raha. Amu mzima wako mahafidhi 6. Hawa wamehudhuria Rodha tu, sio mahafidhi wa amu. Akatolea kisa cha ghera. Bwana mmoja alitoka Arabuni upande wa Khalija kaya amu, kana mimi nataka kufunga Ramadhani hapa, lakini nataka nipate mtu tusome juzu kupokezana kara kwa kara. Akamwona mtu barabarani, akabana, nataka mimi na wewe tusome juzu kara kwa kara. Umekubali? Yule bwana akamwambia nimekubali. Kisha yule bwana kaenda kaambia watu, hiyo mimi sihifadhi Qur'an hata juzu moja, hata sura moja, na huyu umemkubalia. Nikimkatalia pengine nimeambia mtu wa kwanza na wa pili, itakuwa imetukana amu mzima. Kwa sababu sitaki amu itukanike, nimekubali. Baada ya salati alfajiri henda Minazini, amejenga kibanda chake pale, huketi hutwali juzu baada alfajiri mpaka saa 8 ndio kutana wakasoma. Basi yule bwana huketi katwali tangu baada alfajiri mpaka akaipata juzu moja, akasoma na leo akajibizana yeye. Siku ya pili tena juzu moja, siku ya tatu juzu moja. Kimaliza Ramadhani imekuwa hafidhi kwa sababu ya ghera tu. Hiko kiso mmesikia Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdali. Bwana mmoja alisoma katika juzu, aliposikia katika waalamua akadanganyika toka tolewa makosa, alilia kwanza. Alipolia mbona hulia? Kama labda nina madhambi mimi. Miaka 30 siyadanganyika Qur'ani yote imedanganyika. Miaka 30 hayadanganyika. Wewe ukitolewa makosa huwa mkali. Hapa hapa katika juzu ya Ramadhani na miniko na kina Sheikh Muhammad Talib wako na Sheikh Muhammad Abud Al-Hablili wako na kina Abdullah Said Wako na mama shekhe wa Qur'ani wako. Bwana mmoja ni shekhe kasoma Qur'ani, katolewa kosa la kwanza kakasirika, la pili kakasirika, alipotolewa la tatu kama ni hatani na Qur'ani yangu msiniingilie, ni hatani na Qur'ani yangu mnisingilie. Basi jamaa kama soma, kasoma, akimaliza kara Muhammad Talib akamwambia jamani, huyo amesoma Qur'ani yake hatukumgilie. Sasa wewe ilisome hilo kara Qur'ani ya Mungu. Yeye lake amesoma, sasa soma Qur'ani ya Mungu yake tumemata usoma takao. Sheikh al-Islam mwenye abudu alipokwenda kutembelea sehemu za ndani Pemba huko kutafuta kusoma Qur'ani, haitambulikani Kiarabu wala Kiswahili, maana ile lugha yenyewe huijui. Anambia Mungu sikuchechee ulioyecha ndiwe. Siwezi kutetea Qur'ani, wewe ndio umeileta huku. Basi ndio hiyo, tufanye ni bidii hapa. Mahali pakubwa ni mahala pa ilmu, na mwalimu husomeshwa na wanafunzi. Sababu leo wanafunzi wakiwa na ghera, wakiwa na bidii, na yule mwalimu naye wakiona aibu. Na mwalimu huziishwa na wanafunzi. Kila kenda wanafunzi, huyu amechoka, huyu amelala. Hapo tuone kijana ndani hafla kubwa kama hii amelala, ameinua miguu kama mutakabiri, hata hajali, ameshika miguu hii namna hii, ni mbea mwalimu wako. Wewe utaonekana mwanafunzi au ni mwana kundi? Wewe ni mwanakundi, si mwanafunzi. Hata hujali namna kuketi, hata wengine hata hana habari kama kuambia wao, mpaka waambie wewe. Wako hata habari wanaangalia utaona. Naendelea. Kul kullu ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Adabu, ilmu yataka adabu, ilmu yataka muadhaba, ilmu yataka muthabara. Muadhaba na muthabara, kuendelea na kuchemka saa zote. Lakini naomba kusoma elimu, nitaka elimu hiyo tu, fathi tu, nipate baraka tu, elimu hai. Lakini ulimwengu wa sasa hautaki tena elimu. Ukiweka kidogo mipazo, bwana kuna mikazo sana bwana, ghanai hakusomeki, kuna mikazo. Lakini mikazo ile imejenga, imevunda. Tuweza kuonyesha jana za ghanai tu, wewe mwenyewe utatosheka. Sio nuri, wa nuri mbali, wana dori yao mbali, na ghanai wana dori yao mbali. Na watokao na ghanai, wanafunzi wa wanafunzi, utaona wako. Na kama utangalia hata ule ingalikuwa ni ule ni madrasa, nyaka ngia nyaka toka, hakuna yuo kusoma. Ule mwali kwenda mahala akatoa shahada atakusomesha. Ule bwana kama mimi na madrasa somesha, hela nisomea shahada yako, kamba sikusomeshwa kusoma shahada. Hakusomeshwa kuisoma shahada yake. Huna ilmu kadiri gani huyo? Mwali kwenda darasani huku kwetu akaambia toa ya Rabbi bil Mustafa, kamba la sikusomeshwa kutoa ya Rabbi bil Mustafa, mpaka asomeshwe namna kutoa Rabbi bil Mustafa, mpaka asomeshwe namna kuisoma shahada. Huo una ilmu kadiri gani mtu kama huyo? Basi maneno yangu ni hayo, nataka tuchemke. Na elimu imeanza kupotea. Hapa Amu ni markazi ya ilmu makubwa sana sana. Sina haja kuieleza Amu, lakini ukienda kuangalia Amu na Unguja, ulikuwa ukiona ulamai wakienea, hiyo imekuwa hutafutwa mashehe wamekufa. Alipokuwa mzee baba safari yake ya mwisho, kanaambia nasikitika Amu kumebakia ulamai watano tu. Sasa tunene nini? Na wakati ule ni ulamai watano wako Said Muhammad Adnani, Said Omar Sagafu, Said Ahmad, Said Muhammad Sagafu na Sheikh Muhammad bin Ali wako, ndio watano tu hao. Sasa tuanene kina nani? Tuanzeni mwamko mpya. Inna likulli shirra fatra faman kanat fatratu ila sunnati faqad hudiya. Kila kichemkacho huyo husea, hupoa. Kila kichemkacho. Basi kule kupoa kwako kwa utaendelea, wewe endelea. Tuanzeni tena kuchemka. Elimu na maendeleo kama ya bahari, hufuma na kuyaa, huyaa mpaka hakuna nafasi tena, kisha ikafuma ikosekana ilmu. Ibn Batuta alipongea Al-Kufa, alimsikia khatibu wa Juma hukosea na hao Al-Kufa.
Ibn Batuta akamwambia nahau yatoka hapa, alkufiyuna basariyuna ndio wenye nahau. Yeo khatibu wa Juma hukosea nahau. Akamwambia basi ndiye mwanachuoni wa Kufa kwa nahau le. Ule akosa ndiye mwanachuoni wa Madinatul Munawwara. Mpaka sasa hakuna mwanachuoni wa Kimadina aliozaa pale Madina, wote ni wageni Madina. Uislamu wote kutoka Madina, amalu ahli Madina likizingatiwa. Mpaka sasa ukimwona mwanachuoni atoka wapi, atoka wapi, lakini kimadina hasa mwanachuoni hakuna. Afadhali Maka wako. Basi nataka tuchemke na Mungu awabarikie waliotumikia madrasa hii na wasimamiao. Ndugu yetu Said Saleh husimamia kwa sehemu yake, lakini una khumuli katika kusimamia kama una khumuli katika kusimama yeye kuzungumza. Khumuli mbili imekusanya, hata kujulikana afanyalo, lakini hufanya. Na hawalimu wamesimamia kiruhu na dhati, na wanafunzi nao wasome kiruhu na dhati. Na kama tulioambiwa hapa, usiotagura kila madrasa kama kuku azengea ukioto. Yeye kwa madrasa hini, yeye katika Badri, kesho katika Najmi, kesho kutwa katika Shamsi, kesho kutwa katika Bahri, kesho kutwa katika Barri, kesho kutwa katika Arshi. Utapata lini elimu hiyo? Hutaua elimu. Ule mwali kisoma riadha amu mwida zikampanda, kaambia Habib Saleh, sitaki tena kusoma amu mimi, ndio kusoma Hadramuti. Habib Saleh kaambia, kwani elimu huuzwa dukani? Ukaenda Hadramuti utanunua urudi nayo. Ukaenda Hadramuti utasomeshwa kama hapa Palamo. Wote ni ajabu Hadramuti. Ni kweli vijana walikwenda Hadramuti kusoma na huku kwetu, bali huku husomeshwa kwa bidii kuliko kule. Kule kuna tarbia, kuna tazkia, lakini kia kusomeshwa kwetu mtu usomeshwa kweli kwa hao walimu zetu, na waende Hadramuti wazungumze na wale wanafunzi, utaona ni yale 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 ya huku ndio yale yale ya kule. Sio maana ukitoka hapa tena ndio Hadramuti kwa hasira utapata, utakosa Hadramuti na utakosa huku kote kweli. Lakini ukiwa na adabu ukamaliza, kisha ukaomba ruhusa kwenda Hadramuti, ukaomba ruhusa kwenda Hijazi, wewe utakuwa shekhe mkubwa sana. Maana huku una radhi ya walimu na kule umepata radhi ya walimu, utakuwa umetanganya radhi mbili. Usibabaishwe yote kwenda huku, yo maliza pale pale uombe ruhusa. Ndio mwenye taalimu kwamba kabla ya kusoma keti kwanza ufikirie madrasa gani itanifaa. Uwe kama amu keti mwezi mzima upeleleze madrasa hii ni upeleleze madrasa hii ni upeleleze walimu hao, mpaka ule mwalimu atakakutua. Sasa ukenda utue pale pale, usibabaike tena. Ama ungie madrasa hii ni udare kidogo, ende madrasa ile ende udare kidogo, utasumbuka, hutopata elimu. Na utakinungunika, kuna mikazo walimu hutu, kuna mikazo hukaza wewe utoke hilo tui lako na wewe bila kukaza hutotoa tui, sio? Basi hapa inshallah takoma na kumshukuru ndugu yetu Mwalimu Hussein Sudi ambaye yeye ndio hakosekane. Natumai katika kinara kwa saraha katika twamu alikuwa ni yeye ndio kinarani peke yake, wale kwa muini. Ikiwa ni twamu sote ni wamu, lakini kwa muini ni yeye peke yake na hakosekani. Si hapa katika kile jambo la kheri na huandika, lakini zile andikazo kisha tuzione. Inshallah itakuwa siku tutaziona, kama tukiona kitabu chake kile cha maendeleo ya Kiswahili, na tutaona na mengine maendeleo ya elimu, na maana ni mtu ya bahithi na ni mtu ambaye kwamba naqid, apeleleza na haya mambo. Basi Mungu ambarikie yeye na sisi tubarikie na ndugu zetu ambao tunaye, na Omar Haddad naye mashallah haya hata kuwa ni imamu msikiti wowote na atumikia dini. Pia ni katika wanafunzi wetu wa zamani ambao kwamba walikuwa na adabu ya hali ya juu kabisa, na mpaka sasa mashallah ukali kukumbuka ile fadhila, na kila mtu Mungu abarikie inshallah taala. Hapa nitakoma, tutamaliza shughuli yetu, na kama kuna tabarruku tabarruk, kisha baada yake taharruk, tuhudhurie katika mangine yaliyopangwa katika ziara, na wanafunzi wakiwa ziarani wafanye shime ile ziara, tupate baraka za Alhabib Muhammad Adnan Al-Ahdal ambao ni ziara ya 50 mwaka huu tuifanya, na inshallah na Mambrui pia itakuwa ziara 50. Tofauti ili fungo 3 fungo 4 siku 89 tu baina wapendana wawili, na waliagana watakutana huko walipotea Fatiha, tuwatile Fatiha wataka kufunga makani. Ewe siku 89 mkwenda kukutana wao. Basi Mungu awabarikie na tupate siri zao. Hey. Jalseni pale pale.
Kuondoka hapa tutapita tufungue msikiti kabla dhuhuri. Adhuhuri ndio mwisho hafla yetu, tutaelekea kuna mtu ataelekea kwao inshallah taala. Na mtu kama atapata hata anafungua msikiti. Idris Bakero ni mujahidi mkubwa sana, alifanya kazi Ramadhani safarini kubakisha tarika. Basi zema zake jamaa walimtilia bomu ndani ya nyumba yake, mawahabi wakamtilia bomu. Kijana kaenda karibia kulishika, kiliona ile bomu, mama nini nini, usilishike bomu. Kaenda kukula watu kwamba ni bomu limetiwa lipasuke lirepuke wafe nyumba mzima, kwa sababu huwapinga tu. Hakuna watu hatari kama mawahabi. Utaona kama yana tu ameketi mtukana Sheikh Abdul Qadir yana Habib Saleh na Ali al-Habshi. Ya husu nini wale maimamu wa cha Mungu ikiwa wamekosea kwa itikadi yao waeleze sawa, sasa haja kutukana. Na kila mahali utasikia wahutia fujo. Ule kijana cha Kibarao ule Muhammad al-Hadi alitolesha kaseti, amepekewa message katika simu yake, nyamaza au tutakumaliza na mawahabi. Na message unao amehifadhi, atamalizwa. Kwa nini? Kwa sababu una msimamo wake. Kumaliza mmalize kwa ilmu. Hawa ndugu zetu wa Kipao tarehe 4 mwezi huu yao wa Kiislamu utakuwa tarehe 2 ya Kizungu, wana mapambano. Maana soma talqini, kainuka mmoja akatukana talqini na mashekhe, laana Allah mubtadiina, mwenye laana Allah. Jamaa kaendelea kama haina haja kutukanana, tupambane, mtu aeleze kosa letu na nyinyi tueleze kosa lenu. Haina yule kama haina haja, sisi ndugu, kama mmetutukana hasa tukutukana, nyi hamukuelewa. Maana hata ukatukana wewe hukuelewa wewe. Wakapambana, basi tafanya gariseni. Jamaa kama tukosa gariseni, tumekosa kipao, basi tutafanya, lakini sisi wa Orma tu, kusihudhurie mtu mwingine. Jamaa kama kani hilo tumekubali, tutakuwa Orma tu, mashekhe kwa Orma tu, hata wenye kusikiza tutakuwa ni Orma tu, lakini kaseti rekodiwe, msisahau Ismaili kurekodiwe, kisha baada yake wafasiriwe na Waswahili wapate kuelewa. Basi Ijumaa kuna mkutano, wale wa Orma wakitaka kwenda na waende. Asoko Orma maana kuna Uislamu wa Kiorma na Uislamu wa Kipokomo na Uislamu wa Kisomali, sio Uislamu wa Mungu. Kwanza hiyo mijadala kupambana ni bid'a, masahaba hakufanya hata siku moja.
Inshallah sasa ni ziara alasiri kama tulivyopeana msikiti wa Raudha, tutaswali jamaa hapo kuelekea.